Ndugu yangu wa damu, nilidhani masiara, walianzaga kuitana shemu, yakazidi masiara. Utani kama utani, mwisho siku ni hasara. Sikudhani, sikudhani kama yangekuwa yananiumiza, ah, yananiumiza.
Janeti, simama. Huko unakokwenda sio sehemu kuzuri hata kidogo. Kwa hiyo mimi nimekuja kukusaidia. Geuka.
Afadhali nilivyokuona. Unajua nina mapya. Yaani kiasi kwamba nisipokuona kukwambia yananikaba koo. Bora tu nikwambie hapa nilivyokuona.
Hebu sikia kwanza Zama. Hata mimi pia kuna jambo nataka nikwambie. Tena ni jipya. Yaani la kwako wewe ni la zamani 2021, 2022. Mimi langu 2025.
Kuwa serious kwanza. Yaani naomba kwanza nikuambie. Kwanza unajua nataka nikwambie nini?
Sasa wewe unataka kuniambia nini? Wewe mwenyewe unajua mimi nataka nikwambie nini?
Sijui, lakini naomba uniache mimi nikwambie.
Okay, sawa. Ongea na mimi nataka niongee.
Yaani mimi nakaa kila siku naumiza kichwa kuhusu mume wangu, mbona kabadilika, mbona hivi, tunakaa mpaka nakufuata kabisa nichunguzie mume wangu. Unajua wewe zamani kumbe Sonia anatembea na mume wangu.
We Zama, unajua hata hilo jambo mimi ndio ambalo nitaka nikwambie. Wewe ni nani kakwambia?
Ameniambia Daso.
Daso? Kwa sababu hata mimi kaniambia huyo huyo Daso. Labda mimi nikajua labda kakwambia mtu mwingine, kumbe kakwambia Daso.
Jogoo la Jiji,
Njoo kwangu watu watano.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kama kakwambia Daso, inabidi hili jambo tulichunguze kwa makini, kwa sababu yule mtu mimi namjua vizuri kabisa 1 2 Z, kwa sababu hata mahusiano yangu na isiende kayavuruga.
Sikiliza nikwambie, mimi Daso sina masiala naye, sina matani naye, na ananiheshimu na mheshimu, hawezi kunidanganya hata kidogo. Mimi siwezi kulifumbia macho hili swala. Tena mguu unatoka naenda kwako kwa Sonia. Kumbe Sonia mbaya, yani naenda nyumbani kwake, naenda kumlalamikia tusameane, kumbe mwenzangu anaficha mabaya yake. Sasa nachokuambia huu mguu naenda nyumbani kwake.
Ngoja nikwambie. Zama, Zama. Zama. Huyu vipi? Hebu jaribu kunisikiliza kwanza. Daso sio mtu mzuri. We Zama. Ha, kaenda.
Jogoo la Jiji, ah, jogoo la jiji, jogoo, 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 jogoo la jiji.
Mbona leo tumekutana njiani na sio nyumbani? Kwema kweli?
Ni kweli Janeti, lakini mwenzako mimi nina wazo.
Wazo? Wazo gani?
Naona kwa upande wangu kazi imekuwa ngumu. Wazo langu ni kwamba nilikuwa ninaomba katika swala letu ili tumshirikishe mjomba wako, maana mjomba wako ana uwezo mkubwa kutuzidi sote sisi.
Tumshirikishe mjomba kwenye jambo gani ikiwa tuna vita mbili? Tuna vita ya panda na tuna vita ya zombi. Tunamweka katika kundi gani?
Ni kweli, lakini Yeye naona angeshiriki tu kwenye vita ya panda, ila huyu zombi tutamalizana naye wenyewe.
Zama! We Zama! We Zama vipi nakuita unisikii? Una matatizo gani?
Nuru, yani hapa huwezi amini, nina sumu imenikaa rohoni kiasi kwamba nisipoitema siwezi kulala kabisa.
Kitu gani?
Huwezi amini, yani mimi nakaa naumiza kichwa, mume wangu mbona kabadilika, mbona hivi? Kumbe Sonia anatembea na mume wangu.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Makubwa. Kwa hiyo hizo taarifa umezipata wapi kama mume wako anatembea na Sonia?
Ameniambia Daso na tena amewakuta live kabisa macho kwa macho.
Sasa unaamini vipi?
Umeona mguu? Yaani ninapotoka hapa naondoka huko nyumbani kwake na atanikoma.
Wewe. Sasa mbona una hasira namna hiyo? Hasira hasara. Hivi una uhakika gani kama kweli mume wako anatembea na Sonia? Wewe umeambiwa tu.
Na ikiwezekana yule mtoto asirudi kabisa. Ina maana tutamchukua sisi na lengo letu la kutoa litakuwa pale pale.
Wasiwasi wangu sijajua mjomba kilichomleta ni nini na wala nafikiria nini sasa hivi. Maana ujio wake sijui ni wa kukaa papa au anaondoka. Maana aliondoka muda mrefu sana. Ila nitajaribu kuongea naye. Jibu atakalonipatia nitakuja kukujuza, hakitashindikana chochote.
Sawa, jaribu kuongea naye.
Cha kuambiwa kwanza ongezea na za kwako, alafu uone hilo jambo je ulioambiwa ni kweli, lipo sahihi. Hivyo kwa mfano shoga yangu, leo umeshaambiwa kwamba Sonia anatembea na mume wako na ndio umepanic hivyo. Je, siku ukiambiwa mimi nataka nikufanyie ubaya, si ndio shoga yetu kabisa utakufa? Ah, Zama bwana. Yaani mimi shoga yangu wewe ninakuchukulia wewe unaelewa, nimuelewa vibaya sana. Yaani hiyo mambo madogo madogo kama hayo una panic, uitakiwa kwanza uchunguze. Yaani vipi
Nuru, mume anauma Nuru. Hivi chukulia ndio ungekuwa wewe, mtu amechukua mume wako ungejisikiaje?
sasa shoga yangu, mimi nakuomba kwanza tulia, punguza hasira sawa? Mimi nachotaka, mimi na wewe inabidi tuchunguze, tumchunguze huyo shemeji. Tujue je, ni kweli na mahusiano na Sonia au ni maneno tu ya watu. Ukiwa na hasira hivyo unaweza ukaenda huko ukapaniki, alafu ukiangalia sasa mambo yenyewe sio kweli. Uone kama utakuwa umejizalilisha. Utaenda kuzalilika huko shoga yangu na utamdhalilisha mume wako tu.
Basi sawa, mimi naenda nyumbani.
Kwa unataka kuniambia mjomba wako kakubali kabisa kiroho safi?
Kakubali haswa, na mjomba anamfahamu Panda kuliko tunavyomfahamu.
Unasemaje?
Kingine kilichonifurahisha, kumbe mjomba na Panda vita yao haijaanza leo. Mjomba anamjua Panda vizuri. Alafu kingine, kumbe Panda uchawi wake wote, vitisho vyake vyote kajifunza kwa mjomba. Panda kumbe kuna masharti alikosea. Uchawi aliopewa na mjomba aliutumia vibaya, ikapelekea mjomba kumzika chini ya ardhi.
Jogoo la Jiji.
Wenyewe Sonia, we Sonia. Yaani wewe mshenzi, nilikuwa nakutafuta kitambo, mpumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe mwanamke gani sio kuwa na aibu wewe? Unaona wewe sawa kutembea na ume za watu, si ndio? Cheza na mimi usicheze na mume wangu. Tena nisikilize nikwambie. Tambua mume anauma. Alafu mimi nakaa nakuja nyumbani kwako najilizaliza nakuja kujiomba msamaha ili tuelewane na urafiki wetu. Kumbe ndo unakaa una plani kabisa mimi nitamfanya nini yule? Nitamuingiaje mume wake? Bora nisimsamehe ili utembee na mume wangu eh? Eti sinaongea na wewe.
Nitaligharamikia kwa hali na mali. Sio mume wangu mimi. Kirahisi rahisi. Hujui nimetoka naye wapi? Tumeanzia wapi? Tunalala chini, tunalala wapi? Hujui. Mpaka leo tumekuja kupata kile kibanda. Alafu nakuja kumchukua kirahisi rahisi tu mume wangu. Mama, umeula wachuya. Upo? Na nikwambie hivi, ili swala sitoliacha salama. Nitafanya juu chini, nitajua nitakuangamiza vipi. Pumbavu, muone kwanza. Yaani wewe sijui nikufanye nini sijui. Yaani nilitamani nikushika ni Wewe msichana wewe. Mwanamke gani una huruma wewe lakini?
Na ikiwa anajutia kwa nini hakummaliza kabisa na wala kuhakikisha mwili wake ameuzika. Na anasema ningejua ningehakikisha mwili wake na nikausambaratisha kabisa. Yaani anamaanisha angemuua kabisa asionekane katika uso wa ulimwengu.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana. Kazi imeisha. Sasa hapa na amani. Na kwa furaha hii leo nitachinja kile kijogoo changu. Nitakuja kula.
Hapo ndo napokukubali mkuu wangu. Una mbambamba, una baya.
Haina shida.
Una huruma tena mimi rafiki yako? Sonia. Hivi ulifikiria mara mbili wewe? Tena wewe Sonia, yaani wewe ni mpumbavu sana, mshenzi mkubwa. Tena wewe ni mbwa kumbe. Yaani ni mbwa wa mwisho kabisa. Sasa nisikilize, siwezi kuvunja ndoa yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nipo tayari kuligharamikia kwa hali na mali. Mshenzi mkubwa. Nakuchukia mjinga wewe. Wewe mshenzi wewe.
Yaani nakupigia simu toka asubuhi hata upokei.
Ulikuwa una shida gani?
Tatizo lipo kwa sababu mke wako kanifata, yani kanichamba, kanisema, unajua kanitishia amani eh?
Kwa hiyo unaanzia kuhusu mke wangu?
Yeah, nawazia kwa sababu yule pale mkeo, afu isitoshe kanitishia maisha. Mimi naogopa mwenzio. Nilikuwa natamani hata tuachane yani.
Ila Sonia, kumbuka kitu kimoja. Unakumbuka ile siku uliniambia mahusiano yetu yawe wazi? Kila mtu afahamu. Ndio kitu ambacho kinachoendelea. Kila mtu anajua. Na mimi nafurahi kwa sababu kila mtu anajua kama mimi na mpenzi. Leo hii haiwezekani mtu kidogodogo mpumbavu tu mmoja anakuja kukutishia amani, afu nawe unanyongea kweli. Sonia, nisikilize mimi mpenzi wako, kile kitu ambacho nachokwambia, kwa sababu tuliadiana vitu vingi sana. Haiwezekani leo kirahisi rahisi tu Sonia eti unaniambia eti tuachane. Swala hilo haliwezekani. Kuhusu mke wangu mimi nitajua namalizana naye vipi. Alafu yeye kipindi hiko mbona alikuwa anatembea na mume wako, alafu mimi nilikuwa mnyonge tu. Niliumia sana kipindi kile. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yake.